Karibu sana mdau wangu wa nguvu katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu. Mnapenda kuita ite basi siri ndani ya Ikulu. Katika sehemu ya tatu msimu wa pili tulishia pale ambapo mzee mzima Danka alikuwa ameshapoteza maisha mara baada ya kuuawa na mzee mzima Gideon. Na mwisho wa siku rais alikuwa anahuzunika sana, lakini pia familia yake ilikuwa ipo kwenye masikitiko makubwa ya kuomboleza msiba wa bwana Danka. Lakini mwisho wa siku kabisa kilichoa kikao cha watu ambao walikuwa wanaunga harakati za kimapinduzi, na cha kwanza kabisa alichokifanya mheshimiwa rais ni kuitisha kile kikao cha watu wake wote wa kambi ya masikini, na kila mtu alikuwa anapewa taarifa kwa siri tena kwa kutumia simu yako. Yani baada ya muda mfupi tu kwenye ile ikulu watu wote wanaomuunga mkono rais hawakuwa wanaonekanika kupita pita wala kukatisha, na haikufahamika walikuwa wako wapi. Lakini kiukweli tu ni kwamba walikuwa wameingia kwenye ofisi ya rais, na huko nje ulinzi ulikuwa umeimarishwa kwenye milango yote minne ya kuingilia ofisini. Hakuna mtu ambaye alikuwa husiki na kambi ya masikini kuingia kwenye hicho kikao, na wote walikuwa wanajulikana tu wazi ni wakina nani. Kikao kilianza kwanza na kwa wote kusimama tu na kukaa kimya kwa muda kwa dakika kama moja nzima hivyo, huku kila mmoja akiwa anachukua nafasi ya kumwombea bwana Danka aliyeuawa mchana wa siku hiyo kwenye mlima Yasina. Hapo ndipo tuliishia katika ukimya ndani ya sehemu ya tatu, lakini leo hii katika sehemu hii hapa ya nne msimu wa pili tunaendelea kutokea hapo. Mimi ni director wenu mtunzi ni Amani Hussein Kigoe. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix mpaka mwisho kabisa, lakini kama unataka uipate bila kusubiri ndani ya S Mix hapo uko unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone basi kupitia 0677062012 unaweza kutucheki hapo na ukaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Tupunguze mambo, tunaendelea kama ifuatavyo katika sehemu ya hapa ya 4 msimu wa pili, Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais. Baada ya kukaa kimya kwa muda huo wa dakika moja, kila mmoja alichukua kiti chake na kukaa huku akiwa ni mwenye sura yenye huzuni kubwa kweli kweli, maana lilikuwa ni pigo kubwa kwenye kambi yao. Nadhani kila mmoja anafahamu msiba ambao umetufika kwenye kambi yetu. Nadhani kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine, ila hatuna budi kukubali tu na kufahamu ya kwamba ni kazi ya Mungu na siku zote waga haina makosa. Alizungumza rais huku akiwa anafuta machozi yake kwa kitambaa chake. Watu walikuwa wako kimya sana na kila mmoja alikuwa akimtizama rais na mioyo yao ilikuwa inasema kama vile rais anaweza kumrudisha Danka aseme tu na arudi, lakini ukweli rais wao hakuwa na huo uwezo wa kuweza, na ndio maana wakawa wanamalizia machungu yao kwa kulia tu. Nadhani kila mmoja wetu anajua kabisa kwamba tunachotakiwa kufanya kwa muda huu, na nadhani kwamba kila kitu kiko sawa kuhusu mazishi ya ndugu yetu, mwanajeshi wetu, mpiganaji wetu na mzalendo wetu wa kutetea haki za watu masikini. Rais alikuwa akijikaza tu kuzungumza, lakini alikuwa tu anaonekanika kabisa ni mtu mwenye huzuni kubwa sana, na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Kesho anazikwa, lakini nitamtumia kila mmoja utaratibu utakavyokuwa kuhusiana na mazishi yake, na hakuna kulala. Mapinduzi yetu yako pale pale, na ndio maana tunatakiwa kumzika kesho mwanajeshi wetu ili mambo yaendelee kama tulivyokuwa tumepanga. Hakuna mengi ya kuzungumza. Naomba tu nitangaze kwamba wiki nzima maombolezo ndani ya kambi yetu, na sihitaji kuona mtu akiwa anakaa kinyonge. Kisha mwanaume akasimama na kuondoka kwenye ofisi yake, huko nyuma watu wake na wao wakanyanyuka na kuanza kutoka huku wakiwa wanazungumza maongezi hapa na pale. Tukija upande wa pili ni kwamba kila kitu tumeshafanikiwa sasa hivi kukimaliza, na kilichobaki hapa ni kumwangusha tu rais mwenyewe na kurudisha utawala wetu ambao tulikuwa tumeuzoea. Alisema mzee Pondatope akiwa anaongea na wenzake kwenye kikao chao cha watu wenye pesa tu na wakuu wa kile chama. Hapa hakuna tena kumpatia nafasi huyo mjinga. Auawe tu ili tuchukue nchi. Mzee Kandi alisikika akiwa anaongea tu kwa jazba, maana alijua tu kwamba kinachofuata hapo ni yeye kuondolewa tu kwenye cheo chake cha uwaziri, na bado anaambiwa kwamba alikuwa na ndoto ya kuweza kutaka kugombea urais baada ya huyu rais ambaye alikuwa madarakani kumaliza muhula wake. Kila siku nakwambia kwamba unatakiwa kutumia akili mzee mwenzangu, lakini wapi? Unakuwa na maamuzi tu ya kukurupuka sana wewe. Na ndio maana hata mtoto wako wa kike tu anakutawala sana na kukimbia kwenda kuishi kwa yule mpenzi wake ambaye hana baba kabisa yule. Pondatope alizungumza huku akiwa anamtizama mzee mwenzake. Sasa tunafanya jamani, maana naona kama vile tunaendelea tu kubishana hapa na wakati mzizi wa fitina tushaukata. Alisikika mzee mwingine akizungumza huku akiwa amekaa pembeni ya baba wa taifa lao ambaye ndio mzee Pondatope. Tukisema kwamba tufanye kama anavyosema Kandi pale, basi mjue kabisa kwamba nchi itachafuka na hatutoiweza kabisa. Mnajua kwa nini? Ujamaa sasa hivi kuna kitu ambacho ameanza kukionyesha kwa wananchi ambacho sisi tulikuwa tunawahamasisha tu ya kwamba hakiwezi kabisa kufanyika. Sasa basi tunatakiwa tusimuue, cha msingi tuendelee naye tu, lakini tukiendelea tu kumalizia watu wake wa muhimu serikalini na kuwarudisha watu wetu.
Na tukisema tumuue, mjue tayari ameshamweka yule mara yake kama makamu wa rais. Na niwaambie tu ukweli kwamba yule sasa ndiye hatari kuliko hata huyu jamaa mwenyewe, na akifa tu basi mjue kabisa kama makamu wake wa rais ndiye atakayeshika nchi kwa muda mpaka uchaguzi mkuu ufanyike. Na wale watu wana akili kama mchwa wale, watajipanga na watatugaragaza vibaya sana. Pondatope alizungumza kwa hisia huku akiwa na umakini mkubwa sana. Sasa tutamuweza kweli kumaliza kama unavyosema ndo hivyo? Ya, kazi ndogo sana hiyo. Naomba mniachie mimi na mnipatie Gideon, maana nyie hamwezi kabisa kumtumia. Pondatope alizungumza huku akiwa ananyanyuka na fimbo yake ya dhahabu. Watu wote walinyanyuka kwenye kile kikao na kila mmoja alikuwa haamini sasa kwamba wanakwenda kumwangusha rais ambaye alikuwa madarakani, kwa sababu mtu aliyekuwa anaonekana kama kizuizi alikuwa ameshauawa. Wao huku walikuwa wanapanga tu la kwao, kumbe huko nako huyu mtu alikuwa anapanga mipango yake tu na alikuwa anapanga ya kwake, na bila kujua kwamba tu kesho asubuhi na mapema wanakwenda kuliamsha dude nchini, wanakuambia kwamba wao wanaita mapinduzi ya baraza la mawaziri. Mambo yanazidi kuwaka moto ndani ya simulizi, na kama nadhani kwamba tunaelekea mwisho, basi ujue kabisa kwamba umekwama. Yaani umekwama hapa. Sasa hivi ndio kwanza simulizi inaanza. Maana watu ndio kwanza wanacharuka na ndio wanautaka urais kwa hali na mali. Nani atakayeibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais? Aliyekuwa madarakani ataendelea tu kukilinda kiti chake, ama matajiri watakirudisha kiti chao na kuendelea na ubabe wao tu kwa masikini? Hakuna mwenye majibu zaidi ya mwandishi wetu na mtunzi wetu, lakini kama wewe unahitaji kujua ni nani atakayeibuka kidedea kwenye huu mchakato, huu mchuano, basi wewe endelea tu kufuatilia tu kwenye channel yetu na kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, na utupigie tu hata ama tupigie tu simu kupitia 0677 062012. Utapata simulizi nzuri kabisa. Je, ni siri gani ambayo mpaka sasa hivi hatujaijua na ipo ndani ya Ikulu? Na yenyewe nadhani kwamba ni kuendelea tu kutega sikio ili tu tuweze kuijua hiyo siri ni siri gani hiyo inayoendelea kujificha ndani ya Ikulu. Ilikuwa ni majira ya asubuhi na magari yakaonekana yakiingia nyumbani kwa Danka huku yakiwa ameubeba mwili wa Danka, na wanafamilia wote wanaonekana kusubiri mwili wa mpendwa wao kwa hamu ili kuja kufanya maziko. Walikuwa wameongozana na baadhi ya viongozi wa serikali ambao ni watu wa upande wao, na aliyekuwa amekuja kwenye msafara huu alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Leila sambamba na Mamwaju. Unaambiwa hata rais hakuwepo kwenye huo msafara wewe. Haikufahamika hata kwa nini. Mwili ulisogezwa hadi eneo la tukio na hawakutaka mambo mengi yafanyike, maana kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa mpaka kaburi lake lilikuwa limeshachimbwa nyuma ya nyumba. Na jamaa kiukweli ilikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu na walimzika kwa utaratibu wa dini ya Kiislamu walivyo unavyokuwa unataka. Walipomaliza kumzika, kila mtu alikana kupata nasaha kutoka kwa Leila sambamba na Mamwaju, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuzungumza na wanafamilia, na wote waliokuwa wanaishi kwenye ile nyumba walikuwa ni wanafamilia na walishakuwa kama familia moja. Ulinzi unaambiwa uliongezeka na hata mazingira pia yaliongezwa mitambo ya ulinzi, na unaambiwa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kama katikati ya msitu kuna nyumba kubwa na eneo ambalo kubwa ambalo watu walikuwa wanaweza kuishi. Uwanja wenyewe ulifanyiwa mipango na Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa madarakani kwa ajili tu ya kuweka maficho ya kambi yao tu ambayo wenyewe waliita kambi ya mapinduzi. Raila alipewa jukumu kubwa la kuweza kuzungumza na wanafamilia kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anamwakilisha rais kwenye yale mazishi, lakini hakusema rais alikuwa yuko wapi kwa muda huo. Hakuna kilichoharibika, maana uwepo wangu tu hapa ndio uwepo wake Mheshimiwa Rais. Na leo tuna jambo kubwa sana na zito ambalo litawafanya masikini wote hapa nchini wajivunie uongozi wetu wa awamu hii. Raila aliongea kwa kujiamini sana huku akiwa amesimama mbele ya wanafamilia ambao walikuwa wamekaa tu kwenye meza moja kubwa. Nadhani kwamba utaratibu mzima tayari nimeshazungumza na kina Sam sambamba na Mzee Faridi. Hao ndio ambao watakuwa ni viongozi wa hii kambi na ndio watakao kuwa wakisaidiana na walinzi watakao kuwa wameletwa hapa kuja kulinda hapa. Kila mtu anatakiwa kufanya majukumu yake kama wanafamilia na pia kama wanaharakati wa kufanya haya mapinduzi ya masikini kuwa matajiri na matajiri kubaki kuwa na utajiri wao. Raila aliongea kwa kujiamini kweli kweli huku akiwa anamtizama kila mmoja ambaye alikuwa amekaa mbele yake. Maongezi yalikuwa ni marefu sana, japo kila mmoja alikuwa ni mwenye huzuni sana, ila ilibidi tu kuwaeleza kilichokuwa kinatakiwa kuongelewa kwenye ule mkutano. Baada ya kumaliza kuzungumza, Leila aliendelea tu kuongea na baadhi ya watu na kila mmoja kwa nafasi yake, na kubwa zaidi alionekana kumfariji sana mke wa Danka ambaye bado alikuwa anaonekanika hayuko sawa kabisa. Sitaki mfanye mambo ambayo hamjaelekezwa. Naamini ninavyojua mimi ni kwamba kila kitu ameshaelekeza Danka. Alisikika Mamwaju akiwa anazungumza na kina Sam sambamba na Mwajuma ambao wao ndio waliokuwa wamepewa majukumu yote ya ile ngome.
Hilo halina shida na ndo tunamaliza kupanga hapa kila kitu ili tuendelee tuna biashara yetu. Alisikika Benson akizungumza kwa umakini mkubwa sana ukimtazama mama yake. Hilo ni jambo jema sana. Ila hakikisheni kwamba hampotezi muda kumaliza kazi yenu. Lakini mama, umeanza ubishi wako Benson. Sio ubishi mama, mimi nataka tu kusema kitu ambacho kiko wazi kabisa yani. Kitu gani? Mamake akauliza huku akiwa anatizama na kila mmoja aliyekuwa amesimama mara pale. Hili swala mnatupatia sisi sio swala dogo eti ama la kufanya kwamba leo kesho tukamaliza. Nilikuwa nazungumza na wenzangu hapa usiku kucha ya kwamba inanibidi mimi nikae chini ili nichore ramani nzima ya wapi tunaanzia na wapi tunaishia ili mwisho wa siku tumalize kazi bila kutumia nguvu nyingi. Unataka kusema kwamba mtatumia muda mrefu sana? Ndio hivyo, maana kwa jinsi mimi ninavyoona hapa sio swala la kutumia nguvu hili. Na tukisema kwamba tufanye hivyo basi mjue kabisa kila kitu mnachokifanya ninyi kwa muda mrefu sana na kwa gharama kubwa sana kitakuwa wazi kabisa na hakuna kitakachoweza kupatikana. Benson aliongea kwa hisia sana na kila mmoja alikuwa akimtizama yeye. Kwanza watu wote walitulia na kumtazama Benson. Wakina Samu wao walikuwa wanafahamu kwamba huyo muuni wao kwamba ni master planner wa ukweli kweli kweli, na ila mama yake ndo alikuwa bado hajamjua mwanae huyo ya kwamba ni hatari sana kwenye masuala ya matumizi makubwa ya akili. Kwa hiyo sisi tayari tumeshapanga mpango wetu, tunadhani kwamba kikubwa tunachokitaka hapa kutoka kwenu ni kuwa tu wapole na hatutaki ukaribu na nyinyi kwa sababu nyinyi tayari mmeshatukataa tu tangu zamani. Naomba mtuache tu tufanye mambo yetu kwa uhuru, ila kama msaada wenu utahitajika basi mtakuja kutusaidia, ila uhuru ndio ambao tunaohitaji kwa sasa. Kingine, kama nyinyi mlipita juu na bado mnalazimisha tu kupita huko huko, basi na sisi tuacheni tupite kwa njia yetu tu. Kama tutapita chini ama pembeni, mtuache tu, hatutaki mtulazimishe tu kufanya mnavyotaka nyie. Benson alikuwa anayavunja mambo mbele ya mamake mpaka mamake mwenyewe na dadake wakabaki wakimshangaa tu na wasijue jamaa kujiamini kote amekutoa wapi. Mbona mnajiamini sana nyinyi? Kwa sababu mlituamini na mmetaka wenyewe tuingie kwenye huu mchezo. Au mnasemaje wenzangu? Benson aliuliza huku akiwageukia wenzake ambao walikuwa wamesimama pembeni yake. Moja kwa moja mzee. Sam na Salehe walijikuta wakiitikia kwa pamoja. Haya sawa. Na hao wengine wakina nani tena bi mkubwa? Na wakati wewe mwenyewe unajua kabisa sisi ni mapacha watatu. Alisikika Samu akiwa na hoji. Kumbukeni kwamba kuna Emmanuel pale na Sara sambamba na dada yenu huyo hapa. Akiwa anamnyoshea kidole Mwajuma. Dada mkubwa, tulishamalizana naye, tulishampa majukumu yake tu, kwa hiyo kuhusu hilo wala hakuna shida yote ile. Ila shida iko pale. Samu aliongea akiwa anamnyoshea kidole Sara mpaka yeye mwenyewe akajishtukia. Hebu basi kidole chako ebo. Alisikika Mwaju akiwa anaongea huku akiwa anampiga mkono Samu ambaye alikuwa amemnyoshea kidole Sara. Hata mimi na wasiwasi na yule yule. Benson naye akadakia. Mama yao aligeuka na kumtizama Sara kwa umakini kisha akawageukia kina Sam tena na kuanza kuwapa somo. Hivi unajua kwa nini nilikukataza mahusiano na yule binti? Alimuuliza Benson. Hapana. Basi koma kwenye mission, utakuja kujua ni kwa nini. Na yule laiti kama ungelijua kwamba ndiye mtu muhimu sana kwenye hili swala. Yule? Salehe aliuliza kwa mshangao na macho yakiwa hapo kwa Sara. Huyo huyo mnayemuona hapo anatakiwa kuchungwa na kuangaliwa sana asije akatoka kwenye huu mjengo, maana ndiye kila kitu kwa maadui zetu. Na mkimwacha tu akatoka humu ndani basi mjue kwamba mmeshaferisha mchezo mzima. Yule kaka yake namuaminia sana. Anaweza akawa ni msaada kwenu na mmeshaambiwa ya kwamba anatakiwa aive kama nyie, si ndio? Ndio, wote watatu waliitikia. Haya basi sawa. Naomba utekelezaji ufanyike kwa kiwango cha juu sana. Kisha akawaacha na kuondoka zake huku akiwa anaongozana na Leila. Nyumba ilikuwa imepoa maana bado kila mmoja alikuwa yuko kwenye majonzi. Hata mke wa Danka naye mwenyewe alikuwa bado yupo kwenye huzuni na akawa amini kabisa kama kweli mumewe ameuawa na ameshazikwa eti. Muda mwingi alikuwa amekaa tu dirishani chumbani kwake akitazama kaburi la mumewe lililokuwa liko nyuma ya nyumba yao, huku machozi akiwa anamtoka na kifuani mwake alikuwa amekumbatia picha ya mumewe. Misheni ya kwanza, alisikika Samu akiuliza wakiwa wako kwenye chumba kimoja cha siri kilichokuwa kinapatikana juu ya ile nyumba. Wakaonekana kama Juma, Samu, Salehe, Emmanuel na Benson wakijadiliana kitu, na muda wote huo Emmanuel alikuwa kama mtazamaji tu maana bado alikuwa ni mgeni sana. Mission ya kwanza hapa tuliyokuwa nayo mbele yetu ni kuimarisha hii biashara yetu tuliyokuwa tumeianzisha. Benson alizungumza akiwa anaweka mezani mradi mzima wa biashara yao na kila mmoja akiwa anatazama. Ni kazi rahisi sana hiyo, Salehe dakia, lakini sio kama mnavyofikiria. Benson akazungumza. Kwani si tayari kila kitu kimeshakuwa tu kwenye reli au? Umesahau ya kwamba kuna watu ambao wanatutaka na wanataka tu kutuangusha kwa hali na mali? Hilo nalo neno. Lakini dada mkubwa yupo hapa atamaliza hilo. Sam naye akadakia. Kwani hii biashara inahusu nini? Emmanuel aliamua sasa naye aulize, maana alikuwa ni mtazamaji tu.
Kabla hajamjibu kwanza, kila mmoja alimtazama na kuwa kama wanajiuliza vichwani mwao, kwa sababu walikuwa hawajamwamini na hawajamjua uwezo wake. Biashara ya vifaa vya magari na gereji kwa kifupi ni kama hivyo tu yani. Benson alimjibu. Okay, sawa. Emmanuel akaitikia. Je, una jambo lolote la kuongezea? Mwajuma alimuuliza. Hapana, tuendelee, tunadhani kadri nitakavyokuwa nazidi kusikiliza ndivyo nitakavyokuwa nazidi kupata mambo ya kuongezea. Maongezi na maelekezo yaliendelea tu, na aliyekuwa anaonekanika kuzungumza sana kwenye kile kikao chao cha mipango alikuwa ni Bwana Benson, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameuandaa ule mpango mzima. Alipomaliza kuelezea ndipo aliposimama kumtazama kila mmoja usoni ili apate kujua kama kweli wenzake wote walikuwa wamemuelewa ama alikuwa akipiga tu kelele peke yake. Kuna mwenye swali ambaye labda hajaelewa popote? Wote kimya. Baada ya ukimya wa muda mrefu, mara Emmanuel akanyosha mkono hewani na kila mmoja akabaki kumtazama, maana walikuwa hawajui kama alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Nina jambo la kuongeza hapo. Huku akisimama na kuchukua peni ya wino mzito na yeye kwenda mbele kwenye ubao na kuanza kuchorachora mambo ambayo alikuwa anayajua yeye. Kwanza huku wenzake wote walikuwa wakimshangaa tu, maana hawakujua alikuwa anataka kuzungumzia nini, kwa sababu vitu alivyokuwa na vichorachora tu vilikuwa hata havieleweki. Mara achore viboksi na vijumba tu kana vipanga kutokea juu kwenda chini. Alikuwa amechora boksi moja kubwa ambalo lilikuwa liko peke yake tu, chini yake kulikuwa kumechora maboksi mengine manne yenye ukubwa kiasi, na chini yake tena akawa amechora maboksi mengine sita yaliyokuwa na ukubwa kidogo kidogo kutoka kwenye yale maboksi aliyokuwa amechora juu yake. Mwanaume hakuishia hapo bwana, akachora maboksi mengine manne madogo zaidi yakiwa yako chini kabisa yale maboksi yote ya juu, kisha chini kabisa akachora boksi moja kubwa lililokuwa linaonekana kukaa katikati ya maboksi yale mengine yote ambayo yalikuwa yako juu, na kuanza kuyaunganisha kwa misitari kama mizizi tu kutoka boksi la chini mpaka la juu kabisa. Kisha akaweka peni yake mezani na kubaki akiwa anawatazama wenzake ambao walikuwa wamebaki wakimshangaa tu bila kujua alikuwa amechora madudu gani pale ubaoni. Huyo hapa anataka kufanya nini tena huyo? Si tunaongelea mission, yeye anakuja tu kutucholea haya maboksi, utasema kwamba tumekuja kujifunza kuhesabu hapa. Starehe alizungumza kwa sauti ya chini karibu kabisa na sikio la Benson. Benson akaonekanika kutulia na kutazama ile michoro ubaoni na kuonekana kama ameanza kumuelewa bwana mdogo Emmanuel. Hebu tulia, anaweza kawa na jambo zuri hapa. Huku Benson akikaa vizuri kabisa. Kwa maelezo ambayo nilikuwa nayasikia hapa kutoka kwa kaka mkubwa hapa ni kwamba tunahitajika kupita kwenye huu mfumo ama ni njia niliyoichora hapa mimi. Huku akiwa anaonyesha kwenye ubao na kila mmoja sasa akawa ametulia huku akiwa anakaa vizuri kabisa kusubiria ni kitu gani dogo anataka kuzungumza. Emmanuel alisogea hadi mezani na kuchukua ufutio kisha akaushika mkononi na kuwatizama wenzake. Sasa hapo ndipo unapokuja kujua ule usemi usemao kwamba umzania ndiye kumbe siye na umzania siye kumbe ndiye. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua Emmanuel anataka kusema nini kuhusiana na ile swala ama ile mission ambayo alikuwa ameachiwa na bwana mkubwa Danka. Hii ni biashara yetu ambayo tunataka kuifanya iendelee kukua tu, basi tunatakiwa kuingia kwenye hili box hapa lililokuwa hapa chini kabisa. Niulizeni kwa nini? Kwa nini? Alisikika Saleh akiuliza huku akikaa vizuri, vizuri sana. Kisha mwanaume akavuta pumzi ndefu na kuishusha kisha akaendelea. Tunahitajika ukomavu, uweredi na uzoefu wa hii kazi, kwa sababu tunakwenda kuingia kwenye ushindani na watu ambao tunahitaji kuangusha na kuchukua nafasi yao. Ili tuweze kuwashinda, basi hatuna budi kuweza kutafuta nafasi kwao na kuwa marafiki zao ili tuweze kujua wao wanafanya kitu gani mpaka kufanikiwa. Tukiweza kuliteka ile box hapa na kulitawala, basi tutaweza kabisa kujua mambo mengi na tutaweza kujua siri tunazozitaka kwenye hii mission, na tutaweza pia kuyaangusha haya maboksi yote ambayo yalikuwa yako juu, maana tutakuwa tumeshavunja hii hapa mizizi yote ambayo imeshikilia maboksi haya yote. Ila shida ni kwamba je, hili boksi hapa la hapa chini limeshajulikana? Huku akifuta ule ubao na kurudi kukaa kwa wenzake. Unadhani nani ambaye alikuwa amekaa bila kupiga makofi? Yaani kila mtu kwenye kile chumba alionekanika kufurahia kile alichokuwa anakizungumza Emmanuel na kuanza kupiga makofi, maana alikuwa ameongea kitu kimoja kikubwa sana. Kumbe huyu peke yake ndiye ambaye alikuwa amenielewa eh. Alisikika Benson akizungumza huku akiwa anasimama. Hata mimi nilikuwa nimekuelewa. Mwajuma akadakia huku akiwa anacheka. Ah, wapi wewe? Na mbicho wako huo ulivyo mzito hivyo. Labda tu nikutoe tu wasiwasi, box hili hapa la chini kabisa lishajulikana. Ila shida ni kuliingia na kulipata. Ina maana kwamba hapo tunahitajika tupate viboksi vingine vidogo vidogo, vingi vingi tu ambavyo wewe hujavifahamu bado. Benson aliongea akiwa anamtazama Emmanuel. Tena imekuwa ni kama bahati ujue. Tena inabidi yeye mwenyewe ndiye ambaye akabidhiwe hiyo kazi ya hivyo viboksi vidogo vidogo vya chini kabisa hapo, kwa sababu hawamfahamu kabisa yeye. Sam alitoa wazo.
Safi sana. Yaani umeongea jambo la msingi sana. Benson aliunga mkono. Bado hajawa mzoefu lakini, Saleh alioji. Haina shida hiyo, dada yuko hapo na ndo kazi yake kunyoosha kutakapokuwa kumepinda. Watu wote sasa walikubaliana na kupeana majukumu huku wakiamini sasa kazi yao inakwenda kama walivyokuwa wamepanga na kama vile walivyokuwa wanatakiwa kufanya. Tujiulize hao watu walikuwa na mpango gani na wanataka kufanya biashara gani? Ama ndo ile ile ya magari na kuuza vipuli? Au kuna biashara gani nyingine na wana siri gani nyuma ya hiyo biashara na wamepewa kazi gani wakina Leila? Jamani, hii simulizi inazidi kuwa hatari kwa hizi siri na zote hizo zinahusika moja kwa moja na Ikulu. Naona bana. Huko kuliko kwa mafichoni na ndiko makazi ya Bwana Danka yalikokuwa yanafanyika, lakini cha ajabu ni kwamba huku mjini alionekanika rais akiwa yuko kwenye mazishi ya huyo huyo Bwana Danka, Na huku bwana yeye alikuwa anazikwa kama Mkristo na alikuwa anawekwa ndani ya jeneza na ilikuwa ni kama muda wa kwenda watu kutoa heshima zao za mwisho, na alionekana rais akiongozana na mkewe kwenda kuaga mwili wa Danka. Na kweli mtu ulikuwa ukipita kwenye ile jeneza basi unamuona kabisa Danka yule amelala, maana sura yake ilikuwa inaonekana kabisa. Haifahamiki sasa kule kwenye ile familia yake walikuwa wamezika mwili wa nani na kwa nini kule azikwe Kiislamu na huku wao waamue kumzika Kristo. Hakuna anayejua hiyo siri zaidi ya rais na watu wake. Viongozi wengi wa serikali walihudhuria mazishi yale aliyekuwa mlinzi mkuu wa Ikulu na yalikuwa yamepangwa kufanyika kwenye viwanja vya pale pale Ikulu. Viongozi hao waliokuwa wamehudhuria ni wale wa serikali ya pande zote mbili, yani wale waliotokea upande wa Pondatope na wale waliotokea upande wa rais. Walitoa heshima zao za mwisho na huko nje ulionekana msafara wa Leila ukirudi Ikulu na hakuna aliyekuwa anajua kwamba umetoka wapi, maana hawakuwa wanajua ni wapi ulipokuwa umekwenda. Walipofika na wao waliungana moja kwa moja kwenda kutoa heshima zao za mwisho, na kama vile hakuna kitu kilichotokea. Tena ndo kama huyo Mama Juma utasema kwamba yeye ndo sasa alikuwa ndo mjane wa Danka, kwa maana alikuwa akilia huku akiwa anajifanya kama vile ameishiwa nguvu kabisa. Na watu sasa wakawa wanahoji kama huyo ndo mlinzi mkuu wa makamu wa rais analia kiasi hiko mpaka tu kuishiwa nguvu, hivi kweli ataweza kumlinda makamu wa rais kweli? Baada ya kuaga ule mwili ulichukuliwa na kuingizwa Ikulu kwenye chumba maalum kabisa, kisha ukafunikwa vizuri na mwishowe ukatolewa hadi kwenye eneo maalum lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya mazishi, kisha mwanaume akazikwa pale. Kila mmoja sasa alianza kuaga na kuondoka ndani ya Ikulu, lakini Gideon alikuwa anaonekanika kabisa kwamba ni kama kupatwa na mashaka juu ya yale mazishi ya Danka, na anaonekana kabisa kuzungumza na madamu ambaye na yeye bado alikuwa anaumwa shingo yake, na hata kugeuka kwake ilikuwa anageuka mzima mzima tu kwa sababu shingo yake ilikuwa ina maumivu, na alikuwa amevalishwa kifaa maalum cha kuweza kumsaidia kuinyoosha. Hivi jana kuingia akilini, Gideon alimuuliza mke wa rais, nini? Kwa nini familia ya Danka isihudhurie mazishi ya mpendwa wao? Halafu kweli ujue ndio hivyo. Halafu kingine, kwa nini wamzike Kristo na wakati yule jamaa yeye alikuwa ni Muislamu? Hebu ngoja kwanza. Unajua kwamba umezungumza jambo la msingi sana Gideon. Mimi ndo nakwambia hivyo. Yaani hapo kuna mchezo ameucheza tu hapa, na kama hatutakuwa makini basi tutakuwa tumefanya kazi bure tu hapa. Lakini wewe unaweka kabisa kwamba ulimuua kweli Danka wewe? Hilo naweka kabisa kwa 100%. Sasa wasiwasi wako ni nini hasa? Na hisi kuna plani nyingine hapa ambayo ameifanya, na kwa nini wakina Leila hawakuwepo Ikulu? Sikiliza, hebu naomba ufanye uchunguzi wako na mimi nifanye uchunguzi wangu. Kisha mke wa rais akaondoka zake kwenda ndani. Kila mmoja alikuwa anakwenda kwenye njia yake, na muda huo akaonekanika rais akiwa anaingia kwenye ofisi yake na kukutana na Leila, Mama Juma sambamba na makamu wake wa rais. Wakati wanaendelea kujadiliana tu, alionekanika waziri mkuu na yeye akiwa anaingia huku akiwa anafuatiwa na mlinzi wa rais, huku akiwa amebeba laptop yake sambamba na ile simu ambayo alikuwa nayo mke wa rais ambayo alivunja vunja kule, na pia alikuwa amebeba baadhi ya makaratasi mikononi mwake. Huyu mlinzi ndio yule ambaye alikuwa ametengenezewaga zengo ili tu afukuzwe kazi, na marehemu Danka alimtetea na kumrudisha kazini. Mkuu, nimeshamaliza kuikagua simu yote, alisikia mlinzi akiwa anazungumza. Mashine yake ulikuta ikiwa nzima kabisa? Rais aliuliza huku akiwa anamtazama mlinzi wake. Ndio. Hebu tupe matokeo. Wote wakiwa wanakaa chini kwenye masofa huku macho yakiwa hapo kwa yule mlinzi. Inaonekana kwamba walikuwa wana mawasiliano kwa kutumia group lao tu maalum ambalo kwa wameliunda, ambalo lilikuwa wanaliita kwamba tokomeza kirusi Danka. Na ushahidi wa jumbe zao walizokuwa wanawasiliana zipo kwenye rekodi na nimekuja nazo hapa, ni hizi hapa kama hard copy. Akiwa anazitoa zile karatasi ambazo alikuwa amekuja nazo na kuwapatia wakuu wake. Kila mmoja akawa anaanza sasa kuzipitia moja baada ya nyingine, Wanakuambia kila kitu kilikuwa kimerekodiwa kuanzia grupu lilivyokuwa limeundwa mpaka siku akiwa anakwenda kuuawa Danka, na namba ambayo ilikuwa imetuma picha za Danka akiwa ameuawa. Naomba hii namba ifuatiliwe tujue kwamba ni namba ya nani. Alisikika rais akiwa anazungumza huku akiwa anamtazama mlinzi wake. Mpaka sasa ninavyokuambia tumeshindwa kuitambua hiyo namba ni ya nani. Ila bado wataalamu wanaendelea tu kufanya hiyo kazi na muda sio mrefu tunaweza tukajua kwamba ni nani ambaye alikuwa anatumia hiyo namba. Hii ni habari nyingine sasa. Alisikika waziri mkuu akiwa anazungumza. Ina maana hawa ndio ambao waliopanga kumuua Danka? Raila aliuliza. Ndivyo ilivyo. Na inaonekana kwamba kuna mtu anavujisha siri. Na akivujisha basi haiendi mbali na sisi, maana kwa mujibu wa hizi rekodi inaonyesha kabisa kwamba mkeo ndiye ambaye alikwenda kupeleka habari hizi kamili kwa maadui zetu. Vai alizungumza akiwa anaziweka zile karatasi mezani. Hilo usemalo ni la kweli kabisa. Waziri mkuu alizungumza huku akiwa na yeye anaweka karatasi mezani. Alionekanika rais akisimama na kuingiza mkono wake kwenye koti lake la suti kisha akachomoa bastola yake. Hakutaka hata kupoteza muda, pale pale alikoki na kumwasha waziri mkuu risasi ya kichwa kisha akaifuta na kuiweka tena kibindoni. Hakuna hata mmoja alionekanika kushitushwa na lile swala, sio Leila wala Vai. Walionekanika wote kutulia tu wakiwa wanatizama maiti ya waziri mkuu. Hakuna nafasi tena ya msaliti kwa hii hatua ambayo tulioifikia, na nadhani kwamba wewe ndiye ambaye ulisababisha kifo cha Danka. Rais alizungumza hayo maneno huku akiwa anachukua kitambaa chake na kufuta mikono yake. Pale pale hata muda haukupita waliingia walinzi sambamba na madaktari wakaanza kuchukua mwili wa waziri mkuu na kuweka kwenye sanduku maalum kabisa, kisha wakaanza kulivuta ile sanduku ambalo lilikuwa limewekwa kwenye kitoroli maalum kabisa kama uchafu na kuanza kuvutia nje. Sasa kasheshe ikawa ni kwenye zile damu kuja kusafishwa. Watu walikuwa kwa haraka haraka na walikuwa wameshapanga yote, na ndio maana halisi ya mapinduzi ya baraza la mawaziri ambalo walikuwa wanayasemea wao. Huku jamaa walikuwa wanaendelea kusafisha zile damu, huko nako rais alionekanika kutoka kwenye ofisi yake akiwa na makaratasi, kisha moja kwa moja kaenda ofisini kwa Gideon na kuingia bila hata hodi. Rais alipofika kwenye ile ofisi akarudisha mlango kisha akachomoa bastola yake na kumnyoshea Gideon ambaye alikuwa amebaki akishangaa tu bila kujua nini cha kufanya. Wakati rais akiwa anafanya vile, mara mlango ulifunguliwa na kaingia Raila na kumfanya rais ashushe ile silaha yake na kuificha kwa kuichomeka kwa mbele. Waambie waandishi wa habari na wapiga picha wote kwamba ninahitaji kuzungumza na wananchi wangu. Rais alizungumza huku anatoka nje na kumfuata Leila ambako alikuwa anaelekea huko nyuma akimwacha Gideon akihema na kushusha pumzi na kijasho kikiwa kimtiririka. Du, kuna kitu atakuwa amegundua dhidi yangu huyu. Gideon alibaki kujisemea tu akiwa analegeza tai yake na kutoka nje ya ofisi yake. Watu huko wakawa wameshamaliza kusafisha zile damu ndani ya ofisi ya rais na kukawa kama vile mwanzo, ila sasa shida ilikuwa imebaki alama za maji kuonekana kama kuna kitu kilichomwagika kwenye yale masofa. Huko nako Gideon alijikuta akiwa anaingia ofisini mwa rais bila hodi na kukuta ofisi ikiwa iko peke yake kabisa. Alisimama kwa muda kisha akayatupa macho kwenye lile sofa ambalo lilikuwa linaonekana kabisa kama kulikuwa kuna maji maji ambayo yalikuwa yamemwagwa. Alisogea na kwenda kulifunua, lakini alijikuta akishangaa baada ya kukutana na damu kwa chini ambako kulikuwa hakujafutwa vizuri. Hizi damu si ni za mtu kabisa hizi? Gideon alijiuliza huku akiwa anajishika kidole chake. Mwanaume alipoona hivyo akajikuta akifunua zaidi na kukutana na bastola ikiwa ni kama imefichwa kwenye ile sofa. Kwa bahati mbaya akaigusa ile bastola na kuishika kabisa yani. Wakati akiwa anaitazama mara akasikia kama kuna mtu alikuwa anakuja usawa lile sofa. Haraka alirudisha ile bastola chini ya sofa na kulifunika kabisa sofa lenyewe. Mwanaume alisogea hadi mlangoni na kusikiliza kama kuna mtu alikuwa anakuja. Alipoona kimya akafungua mlango na kutoka zake nje. Kumbe bwana, ndani ya lile ile ofisi alionekana kama Mwaju akiwa anatoka nyuma ya kabati, akiwa amenyuka suti yake vizuri kabisa na iliyomtoa hatari kweli kweli. Alikwenda hadi kwenye ile sofa na kuvaa gloves mikononi mwake, kisha akafunua lile sofa na kuitoa ile bastola. Alitazama kwa umakini kisha akachomoa mfuko wa nylon na kuiweka ile bastola, kisha akatoka na nje na kuonekana kama ameweza kitu hivi. Hiyo ndo siri ndani ya Ikulu bwana. Yaani wewe ukijua kwamba hili kuna wenzako huko nako wanajua lile, na ndivyo ilivyokuwa inaonekana kutokea ndani ya Ikulu. Haikufahamika kwa nini walikuwa wameitegesha ile bastola, lakini wao ndio walikuwa wanajua kwa nini walikuwa wamefanya vile. Na ile bastola ilikuwa itofautiani kabisa na ile ambayo alikuwa anaitumia Danka. Yaani zilikuwa zinafanana kwa kila kitu kabisa. Na sikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu kilichotokea asubuhi ya leo ndani ya ofisi yake inayopatikana ndani ya Ikulu. Bado uchunguzi unaendelea kufanyika tu ili kuweza kujulikana ni nini chanzo cha kifo chake, na Mwenyezi Mungu atulinde na atutie nguvu ndani ya hichi kipindi kigumu. Na naungana na wanakigwarandi wote katika kuomboleza kifo cha mpendwa wetu, na natangaza wiki moja ya maombolezo.
Kisha mwanaume akafunga hotuba yake na kuondoka zake mbele ya kamera bila hata kuzungumza na mtu. Vipi? Vai akamuuliza Mama Mwaju. Kila kitu tayari. Umefanikiwa kupata alama zake za vidole? Ya, ndio. Amekwisha huyo. Vai aliongea akiwa na Kenja naye kwenye ofisi yake. Huko nje watu waliposikia ile taarifa ya msiba wa waziri mkuu walijikuta wakiwa wanasikitika sana, na waliokuwa wameumia sana ni wale wazee wa kina Penda Tope, maana walikuwa wanamtumia kuchukua siri za upande wa rais na kuzipeleka kwao. Asa rais na watu wake waliamua kuingia vitani kweli kweli na kuwapukutisha watu wao mmoja baada ya mwingine, na hata kama atakuwa upande wao na kuonekanika kwamba ni msaliti, basi walikuwa hawana budi kumtandika risasi na kumuua kabisa. Hiyo ndio maana ya mapinduzi la baraza la mawaziri. Na huko mtaani ndani ya siku mbili tangu wauawe Danka walikufa watu wengi sana wa kundi la Punda Tope, na waliokuwa wanaifanya hiyo kazi walikuwa sio wengine bali ni wakina Sam, na wao walikuwa wakifanya hiyo kazi kimya kimya, na walionekanika kutafutwa sana na polisi, lakini walikuwa wafahamiki kama ni wao, maana walikuwa wakisadikiwa na kutajwa kwamba ni watu wasiojulikana. Nchi ilikuwa imechafuka kwenye lile jiji ama makao makuu ya nchi ya Kigoland, na watu sasa wakawa wanaishi kwa mashaka, na ole wako uonekanike kwamba wewe ni msaliti wa masikini, basi ujiandae kufa. Alionekanika Inspector Anna kwenye eneo la tukio alikokuwa ameuawa Danka akifanya uchunguzi wake, na alikuwa anatazama kwa umakini sana, na alikuwa yuko peke yake tu. Alikuwa ni mwanamke anayejiamini sana, nadhani tumeweza kumuona kwenye simulizi nyingi tu kwa jinsi alivyokuwa anafanya kazi, na ndio maana amekuwa akiaminiwa sana na kupewa kesi nyingi popote pale ambapo alipokuwa anahamishiwa. Alionekanika kusimama usawa barabara kati kati akitazama ile miburuziko ya pikipiki mpaka ilipokwenda kugonga kwenye chuma cha daraja. Kwa mburuzo huu bado alitoka salama. Ana alijisemea kwa akiwa anasogea pale ilipokuonekana ya kwamba pikipiki ilikuwa imekwenda kugonga. Mwanamke alichokifanya ilikuwa ni kusimama kwa umakini, kisha akaenda kukaa chini kabisa usawa ule ule ambapo ilikuwa imeselekea pikipiki, kisha akaja kugundua ya kwamba kwa mseleko ule Danka asingeweza kutoka pale kwenda kukaa kwenye ule ukuta wa lile daraja yeye mwenyewe kama yeye. Taratibu Inspector Anna alinyanyuka na kuanza kuigiza kama kuna mtu alikuwa anamkokota na kuelekea kwenye ule ukuta wa daraja ambapo ndipo kulipokuwa hakuna alama za damu. Anna alikaa kama alivyokuwa amekaa Danka na kuanza kutazama usawa wa ile damu ya kichwa ilipokuwa inaonekanika kama mtu alipokuwa amepigwa na risasi na kutoa damu iliyokwenda kuganda kwenye daraja. Alipima kwa umakini kisha akagundua kwamba yule aliyepiga risasi alikuwa amesimama usawa gani. Ukiwa unamuona kwa mbali jinsi mwanamke alivyokuwa anahangaika, unaweza ukahisi kwamba alikuwa ni mwendawazimu, lakini kumbe alikuwa yuko timamu kabisa, na ndivyo kazi yake ilivyokuwa inamtaka. Aliposimama akaanza kupima kama anampiga mtu risasi ambaye alikuwa amekaa usawa ule alipokuwa amekaa awali. Alipotesti kufanya hivyo kwa kutumia silaha yake kama anapiga vile, ndipo alipopima usawa kurusha ganda la risasi, na alipotupia jicho pembeni akaja kukutana na ganda la risasi lilikuwa limeanguka na kufukiwa kama na mchanga hivi ambao ulikuwa unapatikana pembeni ya daraja. Mwanamke aliinama na kuliokota lile ganda la risasi kisha akatizama na kugundua kitu. Na alipotizama tena chini alikutana na kama ganda mbili nyingine na aliziokota zote kisha akazitia kwenye mfuko wa suruali yake. Alisimama kwa umakini eneo lile kisha akaanza kupiga hatua kwenda pembeni ya daraja na kuanza kuchungulia chini ili kama ataweza kuona kitu chochote kile. Alitazama kwa umakini lakini hakuweza kuona chochote. Aliamua kuondoka zake kurudi kituoni, lakini alikuwa ameshapata kitu alichokuwa anakitaka, maana alijua fika alichokipata kingeweza kumsaidia ni wapi pa kuanzia kwenye ile kesi ya mauaji ya Danka. Kila mtu anacheza na nafasi yake aliyokuwa amepangiwa ili kuhakikisha kwamba siri iliyofichwa ndani ya Ikulu inapata kuwekwa wazi kabisa na kila mmoja ajue hiyo siri ni siri gani. Mwanamke aliondoka zake na kuacha lile eneo likiwa liko tulivu kabisa kama vile hakuna kitu kilichotokea pale. Tukirudi upande wa pili, ulifanikiwa kuchukua sample ya ile silaha ambayo ilikuwa imetumiwa na Danka? Vai aliuliza huku akiwa anapokea ile silaha ambayo alikuwa ameshika nimeshikwa na Gideon kwenye ofisi ya rais. Yes, nilifanikiwa na tukaitengeneza kwa mfano wake na ndio hiyo hapo madam. Mama Mwaju alijibu akiwa amesimama mbele ya meza ya Vai. Kazi nzuri sana na inatakiwa kufanyiwa kazi haraka sana ili na sisi tukiondoe kirusi kinachotusumbua humu ndani. Ndio hilo swala la msingi sana. Na vipi kuhusu vijana wako huko mtaani? Kule kila kitu kiko sawa na kazi wameshaianza tayari. Naona na Emmanuel ameanza vyema Hakuna kitakachoharibika ndani ya ile timu. Na wameniahidi kabisa kwamba kazi itakuwa ni rahisi sana japo wanatumia muda kidogo. Ila kumbuka kwamba inatakiwa hata kabla tu ya huu muhula haujaisha na hata kabla hatujaingia kwenye uchaguzi mwingine wa ugombea awamu ya pili. Nakumbuka na nimejaribu kuasisitiza sana hilo swala. Unasemaje?
Walisema watamaliza hata kabla ya uchunguzi kufika. Kazi nzuri. Sawa mkuu. Unaweza kuendelea tuna kazi na umtaarifu Inspector Anna aje kuchukua ushahidi. Hakuna shida mkuu. Huku Mamwaju akiwa anatoka nje ya ofisi. Huku Mamwaju anatoka ofisini kwa makamu wa rais, huko nako akaonekanika Gideon akiwa anatoka ofisini kwake na kukutana naye njiani, kila mmoja akiwa na safari zake. Lakini Gideon alipomuona tu akasimama na kumtazama kwa kitabasamu. Vipi? Mamwaju alianzisha maongezi. Safi tu. Naona mpaka umefanikiwa kuingia Ikulu. Kwani kuna tatizo lolote mimi kuwepo humu? Hamna tatizo. Ila shida ni kwamba tu mnajazana nyie tu wenyewe yani. Wewe ulitaka wengine wakina nani labda waje humu ndani? Inatakiwa mambo yawe nusu kwa nusu yani. Waje wakina sie na mje wakina nyie. Huku akiwa anajichekesha. Huna neno la maana kueleza kwa muda huu wewe. Huku Mamwaju akiondoka zake. Gideon alibaki kumtizama bila kuzungumza chochote kile mpaka mwishowe akaamua kuendelea tu na safari yake ya kuelekea jikoni. Aliingia moja kwa moja hadi jikoni na kukutana Mama Judy akiwa anaendelea na swala zima la usafi wa vyombo. Habari yako? Gideon alisalimia. Nzuri tu bosi. Mzee Sele yuko wapi? Yupo huko store kwa anapima vyakula. Hakutaka kusubiria mwanaume, akazama huko huko jikoni na kukutana na Mzee Sele akiendelea tu na kazi yake. Kwanza Mzee Sele mwenyewe alipofanikiwa kumuona Gideon alishtuka na kujikuta tu kama kuna kitu kimemleta tu kule. Hiko kitu sio kitu cha heri kabisa yani. Habari yako bosi? Nzuri tu, ila nahitaji kuzungumza na wewe. Hakuna shida, tunaweza kuzungumza tu. Huku akimtizama Gideon usoni na kuanza kumsoma anataka kuzungumza kitu gani. Najua kuna kitu ambacho nakijua na unakificha. Kuhusu nini? Mzee Sele aliuliza kwa umakini kabisa huku akiwa anaonesha hali ya mshangao usoni. Sasa hapo wote walikutana ni maafisa wa usalama, sema tu hapo mmoja wa zamani na huyu Gideon ni wa sasa hivi. Mzee Sele yeye ni afisa usalama ambaye yumo ndani ya ikulu kama mpelelezi tu wa kuhakikisha kama mambo yote yanakwenda sawa, na kama kuna mtu ambaye anataka kufanya mambo mabaya kumzuru rais ama kuiharibu ikulu, basi yeye alikuwa hapo kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa mapema sana ili mambo yasiweze kuharibika. Kuhusu kifo cha Danka. Mbona kama ni habari kubwa sana na nzito sana kwa upande wangu mimi. Inawezekana, lakini leo nimekuja kukujuza tu. Kisha mwanaume akageuka nyuma na kutazama kama kulikuwa kuna yote ambaye alikuwa anawasikiliza kwa upande wa mlangoni. Gideon alipoona hakuna dalili ya mtu, na ndipo alipomgeukia tena Sele na kumsogelea usoni kabisa akiwa ameyatoa macho yake kama vile kuna mtu alikuwa anataka kuona kitu kwenye giza nene. Hiko unachokijua kitakuponza na kukupotezea uhai kabisa. Yaani pone pone yako tu ni kunieleza ukweli tu, ama kukaa kimya kabisa kisiende sehemu yote ile. Kisha mwanaume akajitengeneza koti lake la suti na kuondoka zake. Mzee Sele akawa amebaki anashangaa tu, lakini kumbe huko nje ya ile store alionekanika kama kasi hivi akiwa anasikiliza kwa umakini sana. Na ile anataka kutoka Gideon ndipo alipoacha kusikiliza na kuendelea tu na kazi yake ya kudeki. Gideon alipotoka alisimama na kumtazama Kase ambaye kwa muda huo alikuwa hana habari na wala haelewi chochote kile, na ndio kwanza akaonekana amenogewa na swala zima la kudeki. Gideon alipomtazama kwa umakini akagundua kwamba hana lijualo huyo. Akaamua kuondoka zake na kutoka nje ya hiyo ikulu, na nyuma Majudi na Kase wakajikuta wanatazamana tu kwa yale macho yao ya umbea umbea tu na kushusha pumzi. Wakati wakaonekana Mzee Sele akitoka jikoni akiwa na vyakula ambavyo alikuwa ameshavipima tayari. Hivi Idi yuko wapi? Mzee Sele aliuliza. Nadhani kwamba atakuwa amelala tu huko kwenye chumba chake cha kupumzikia, Mama Judy alijibu. Lakini mkuu, alisikia Kase akizungumza kwa anamsogelea Sele. Na wewe unataka kusema nini? Huyu mtu sio mtu mzuri kabisa na hanaga masiara kabisa kwenye mambo yake. Nani? Si bosi Gideon? Yaani kama kuna kitu nakijua vile, naomba tu unatakiwa ukae kimya kweli. Ina maana umesikia tulichokuwa tunakiongea? Ndio nimesikia. Jiangalie na wewe mwenyewe. Tena na huo umbea wako huo utakufa mapema wewe. Kisha Mzee Sele akapeleka lile sufuria lake tu la vyakula jikoni. Anzeni kuchambua mapema na kuandaa mapema na muende mkamwamshe huyo mvivu mwenzenu. Kisha mzee wa watu akatoka zake nje. Mwenzangu, hii ikulu imeshakuwa ya moto kweli kweli yani Kase alianzisha. Hata mimi naona mwenzangu. Hebu tutulie kwanza tusije tukaingizwa tu kwenye huo mkumbo tu wa mamba wakati sisi ni mijusi hapa. Kase alizungumza akiwa anaanza kutoa vyakula kwenye ile sufuria aliyokuwa ameliweka Mzee Sele. Kwenye chumba cha usalama ndani ya ikulu akaonekana mlinzi mkuu wa ikulu akiwa na walinzi wengine wakiendelea kutazama baadhi ya picha za watu waliokuwa wakiaga mwili wa Danka pale ikulu. Inavyoonekana kila aliyekuwa anapita kuiaga ile maiti ya Danka alikuwa anapigwa picha, na cha ajabu ni kwamba kamera ilikuwa imetegwa ndani ya maiti. Kiukweli hata huyo maiti mwenyewe waliokuwa wamemweka kwenye ile jeneza alikuwa sio maiti ya Danka. Walitengeneza sura inayofanana na Danka na kuitegeshea kamera za kutosha kabisa kwenye macho yake na zenye uwezo mkubwa kabisa kwa ajili tu ya kuchukua picha za kila atakayekuwa anakwenda kuiaga. Jeneza zima lilikuwa lina kichwa tu na kilichokuwa kimetegeshwa vizuri kabisa, na huko kuliko bakia kulikuwa kumefunikiwa jeneza tu na kulikuwa kumeachwa wazi kabisa kwa ajili tu ya kichwa kipate kuonekana. Sasa ikawa mtu akienda kutazama kwenye ile maiti unakuwa ni kama unapigwa picha ile, yani ile passport size, kisha unaondoka zako. Walipigwa watu wengi sana, lakini wao walikuwa wanawataka tu watu wao, na wakawa wamewapata na kuanza kuzikagua sura zao mmoja baada ya mwingine ili wapate kuona mambo yao waliokuwa wanayataka wao. Na hata huko walipokuwa wamekwenda kuzika, walikwenda kuzika jeneza tupu, maana walipomaliza tu waliamua kuliingiza ndani kwanza kwenda kutoa kamera zao na kile kichwa chenye mfanano wa sura ya Danka, Bwana Danka. Ila kiukweli Danka alikuwa amezikwa nyumbani kwake kwenye ngome ambayo ilikuwa iko mafichoni. Sasa hapo ndipo utakapokuja kupata majibu ya kwamba kwa nini huku waliamua kufanya mazishi ya Kikristo, na ndio maana hata rais mwenyewe hakutaka kwenda kule ili kuwafanya watu waamini ya kwamba Danka amezikwa Ikulu. Kumbe watu walikuwa wameshafanya yao bwana. Hebu rudisha picha ya Gideon. Mlinzi mkuu wa rais aliyefahamika kwa jina la Nurdin alizungumza huku akiwa anatazama TV kubwa ambayo ilikuwa iko mbele yao. Jamaa haraka wakairudisha na kuanza kuikagua kitu kimoja baada ya kingine, na kikubwa alichokagua mara pale ilikuwa ni macho ya kila mmoja ambaye alikuwa anapita kwenda kutazama ile maiti. Kuna kitu hawa watu wanakijua kuhusiana na kifo cha mkuu Danka hawa, alisikika mlinzi mwingine akizungumza. Hilo lina uhakika kabisa ndani yake, na mtu wa kwanza kabisa kufuatilia ni bwana Gideon. Nurdin alizungumza huku akiwa anaitazama kwa umakini sana picha ya Gideon. Halafu wa pili ni mke wa rais. Kisha mwanaume akawa ametulia tu kwa umakini. Watu waliendelea tu kupitia kila aina ya picha ambayo walikuwa wanaona wao inaweza kuwasaidia kwenye upelelezi wao wa nani aliyekuwa amefanya mauaji ya Danka. Tukumbuke hapo awali walikuwa wameshapata kuziona jumbe fupi za simu kutoka kwa kundi lao la watu wenye pesa, na walikuwa wameshazijua baadhi ya namba na nyingine bado walikuwa wanaendelea kuzifuatilia. Hebu naomba uniwekeze picha kwenye flash na kwenye simu yangu, alafu vipi kuhusu ile namba aliyokuwa imetuma taarifa kuhusu kifo cha Danka kwenye group lao? Nurdin aliuliza. Ile namba mpaka sasa hivi bado haijajulikana na inavyoonekana kwamba hata kwenye mtandao haipo kabisa. Kwa hiyo tunafanyaje? Kuna njia nyingine inatakiwa kuitumia, nadhani kwamba tunaweza kuipata na kumjua ni nani aliyekuwa anaimiliki. Sawa, hebu fanyeni hivyo. Na nahitaji kupata hizo taarifa kabla inspekta hajajia ushahidi. Sawa mkuu. Kisha Nurdin alitoka kwenye kile chumba huku akiwa ni mwenye shauku sana ya kutaka kujua hiyo namba alikuwa anaitumia nani, na kama wakijua tu basi watakuwa wameshapata muuaji na watanyoka naye mpaka kufa kwake yani. Unaona bana. Hebu tusubiri kujua wataijuaje hiyo namba. Mimi na wewe tunajua kabisa kwamba Gideon ndo muuaji. Lakini sasa watu wa kazi wameingia kazini kuweza kumtafuta na kuthibitisha kwamba kweli ni muuaji. Alafu wanakuambia wakishampata na wao waondoe kirusi kinachosumbua ndani ya Ikulu. Kwa hiyo Gideon kwa vyovyote vile ni kwamba kifo kinamwandama kutoka kila upande. Na asiombe akaja kukutana na wale wahuni kule mtaani, wale mapacha wanne sasa hivi ambao wanatembea kwa mtaani na kutembeza vifo. Akija kukutana nao wale atajuta kuumbwa katika hii dunia, maana akamuua baba yao. Sijui atamuua kifo gani, mimi sijui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri, Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais. Tukutane huko.